Kutafakari, na tena yeye ametafakari vizuri zaidi jinsi nilivyokuwa nimetafakari mimi.
Mstari upi mama? Sura ya ngapi?
Sura ya 24 mstari wa
Naomba tukusikie tafakari yako. Tusikilize kidogo tafakari yako.
Tafakari. Tafakari ni pale yule mtumishi alipokuwa amemwomba Mungu, na alipomwomba Mungu, Mungu akamfanikishia kile anachotaka. Basi pale mimi nikatafakari kwamba umuhimu wa kumwomba Mungu na umuhimu wa kuwa mtii kwa mkubwa wako ama kwa Mungu, kuomba Mungu kwamba kila unacho jambo unalomwomba Mungu, unatakiwa umwombe Mungu kwa kila kitu, chochote kile, na umuhimu huo upate kwenye sala, kusali. Na umuhimu mwingine, tafakari lingine ni pale alipompata yule msichana, na yule msichana alipokubali kuwa atakuwa amekubali kumpa maji ya kunywa na kukubali, na alipomwambia mimi nitakupa mpaka na hawa ngamia wako, nitakusaidia kunywesha hawa ngamia. Basi na pale mtumishi ikaona kwamba huyu ndio anafaa kuwa mtu mke wa mtoto wa mfalme. Na pale mimi niliona kwamba mtu kuwa mtii na mkarimu, nilitambua ukarimu wa yule dada alivyokuwa mkarimu kwa yule mtumishi na mbele ya Mungu wake. Na mimi ni hayo tu.
Asante.
Mimi nilikuwa nasema basi sikupata hii nafasi niwaimbie wimbo wangu ambao naupenda, wimbo mmoja. Sijui nitawapotezea muda.
Kwa kifupi tu.